Kwamba siku ya jana amewatumia wachezaji wote ambao ni moyo wa timu.
Ehe.
Maana yake amemtaja Chama hapo, amemtaja Moses Phiri.
Yani kwa kifupi jana kamaliza, yani kamaliza kabisa, silaha mpaka ya mwisho ile kaitumia.
Na hapa hapo anabainisha kwamba mdogo mdogo anaanza kuitengeneza Simba na mwisho wa siku anaamini kwamba timu itakuwa imara, lakini huku pia akizungumzia kwamba kukosekana pia kwa Inonga, kwa sababu aliulizwa swali kwenye eneo lake la ulinzi pale, makosa ambayo yalikuwa yanafanyika, akasema pia kukosekana kwa Inonga, na yeye anaamini kwamba Inonga ni beki bora, miongoni mwa beki bora barani Afrika. Tupembue huu mchezo, kuna mengi sana ametokea, lakini nataka tutazame kiufundi dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili, alafu tuangalie na matukio ambayo yametokea.
Ndio.
Nikianza na Hans Rafael, Simba walifanikiwa wapi siku ya jana na ubora wao ulikuwa wapi, udhaifu wao ulikuwa wapi? Lakini kwa upande pia wa Mtibwa Sugar nasi tutakuja kuizungumzia. Hans, jikite kwa Simba, karibu.
Jana kocha Robertinho alijua pressure ni kubwa kwa sababu katika ngao ya jamii walikuwa wamecheza mechi mbili mfululizo pasipo kupata goli ndani ya dakika 90.
Yeah.
So pressure ilikuwa ni kubwa, watu wanasema how comes tumesajili wachezaji wengi kwenye eneo la mbele afu hatupati magoli. Kwa hiyo timu yake ilikuwa inaonekana kwenye ngao ya jamii inajilinda vizuri, lakini pale mbele kulikuwa kuna ubutu, tunasema alikuwa toothless, hawakuwa na meno ya kuweza kuwang'ata wapinzani.
Aha.
Kwa hiyo jana mwalimu aliamua kubadilisha approach ya mchezo, aina ya uchezaji. Jana ilikuwa ni offensive minded, aliwaza kushambulia zaidi. Alichokuwa anataka wakati timu yake inashambulia, walinzi wake wanasogea mbele, wanatengeneza high defensive line. Alafu ina maana tunamzungumzia Sadio Kanute na Chama wanasogea mbele kwenda kuungana na kina Jean Baleke kule mbele akina Onana. Ina maana Simba wanakuwa na idadi ya watu watano kwenye zoni ya Mtibwa. Ilikuwa ni rahisi sana kuweza kupata zile goli mbili za kwanza na maybe zingeweza kupatikana hata nne kipindi cha kwanza. Lakini tunazungumza kwamba ukiwa unafanya high defensive line, phase ya kwanza ya ukabaji wanatakiwa kuwa ni wale watatu wa mbele. Lakini pia unatakiwa kuwa na goalkeeper ambaye ni sweeper, kwa sababu kunakuwa kuna nafasi kubwa sana kati ya eneo la goalkeeper na wale mabeki ambao wamesogea mbele karibu na mstari wa katikati. Kwa hiyo kama unakutana na timu ambayo inapiga counter attack na watu ambao wanakimbia, wana uwezo wa kukuadhibu. Sasa Simba walipokuwa wanapoteza mpira, wale washambuliaji wa mbele walikuwa hawafanyi proper pressing, akina Jean Baleke. Ina maana wanaacha ma center back wana uwezo wa kuchezea mpira sekunde 2 mpaka 5. Sasa kama wanacheza na timu ambayo ina counter attack, ina mawinga ambao wanakimbia the likes of Chasambi, lakini pia Mateo Anthony mwenyewe na Juma Ruzio muda mwingine alikuwa anakwenda upande wa kushoto kusubiri zile pasi mpenyezo ili akimbie kuingia ndani. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwazuia kwa sababu Ali Salim hawezi kusweep kutoka golini kuja kuintercept zile counter attack. Kwa hiyo mtu akipokea mpira pembeni, aidha ni Chasambi au Mateo, anatoka moja kwa moja mpaka kwenye box kwa utulivu anafunga goli. You see? Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini mwisho wa siku tunazungumza kwamba Mtibwa kwenye approach yao ya counter attack waliweza kuwaumiza kwa sababu pressing ilikuwa haifanyiki vizuri kutoka mbele, katikati pia walikuwa watii pressure vizuri. Kanute kipindi cha kwanza alikuwa poor, hakuwa na mchezo wake, zile tactical foul ambazo tunazijua alikuwa afanyi, na kama mnafanya high line unahitaji kuwa na kiungo huyu ambaye ana intercept, anawachelewesha wapinzani, zile tactical foul tulikuwa tuzioni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana Mtibwa kuweza kuwafikia Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku 2-2 zikawa zimerudi. You see, na pale pressure ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu Simba hawakuwa na utulivu, wanajua mashabiki jinsi ambavyo wanajisikia baada ya shambulizi. Mwisho wa siku Mtibwa akaconcede goli la tatu, na ilikuwa ni advantage kwao kwa sababu kwenda half time wakiwa mbele ilikuwa inapunguzia pressure kuelekea kipindi cha pili. Na kipindi cha pili mwalimu anabadilisha approach kutoka kwenye high defensive line, mabeki wake wanarudi nyuma kabisa. Mzamiru pia anaingia katikati ya uwanja, analeta hiyo composure na ukabaji unaongezeka, pressing inaanza kufanyika vizuri mpaka likapatikana goli la 4. So zilikuwa ni approach mbili tofauti katika vipindi viwili tofauti.
Okay. Nasri, vitu gani ambavyo pengine ni chanya uliviona katika mchezo wa jana kwa upande wa Simba ukilinganisha na mechi za ngao ya jamii, lakini pia vitu ambavyo unaona ni hasi katika mchezo wa jana kwa upande wa Simba?
Nafikiri vitu hasi sana ni nafasi ambazo walikuwa wanaziacha kwa Mtibwa, ambazo walikuwa wanazitumia kwenda kuwashambulia, na inawezekana Magoli mawili ambayo wameruhusu yangeweza kuzidi kuwa hata matatu, manne ama matano kabisa. Tunasema kwenye football siku zote ni phase mbili tu, namna gani ambavyo unazuia na namna gani ambavyo unashambulia. Kwenye kushambulia safi sana, wamefunga magoli manne, ni idadi kubwa sana. Lakini kwenye kuzuia umeruhusu magoli mawili na kuna nafasi nyingine ambazo Mtibwa kama angekuwa wakatili wangeweza kufunga magoli mengine zaidi ya mawili.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hili eneo la uzuiaji ilikuwa linaonekana halifanyi kazi vizuri. Na kuto kufanya kazi vizuri kwenye eneo la uzuiaji maanake kuna mawili. Either muundo ambao mnatumia kuzuia sio mzuri, ama kuna makosa ambayo yanafanywa na mchezaji mmoja mmoja. Kuna vitu vyote viwili ambavyo nimezungumza. Kwanza kulikuwa kunaonekana kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja, mfano goli la kwanza la Mateo Anton, kwanza utapongeza jitihada ambazo amefanya Nation kuweka pressure kwenye mpira ambao ulikuwa unamilikiwa na Che Malone. Lakini cha pili labda unaweza ukataka labda mtu kama Che Malone angefanya zaidi ya kile ambacho amekifanya, labda ange simplify tu mchezo, angepiga pasi mapema ama angefanya kitu chengine, lakini Kelvin Nashon akaweza kuweka pressure, akaupora mpira, Mtibwa Sugar wakapata goli. Ama angalia goli la pili, ni mpira mrefu ambao umepigwa, umevushwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba. Mateo akaudaka, akaukamata ule mpira, akadribble kwa umbali mrefu, akaenda akafunga goli. Simba inaonekana wakiwa na mpira akienda kushambulia wanataka kubaki na walinzi wawili peke yake nyuma. Na yes, wanapenda kubaki na walinzi wawili peke yake nyuma, wanapenda kushambulia na idadi kubwa sana ya mchezo.
Oh.
Sasa kitu ambacho kimetokea wakati Che Malone ameenda kwenda kwenye safu ya ushambuliaji, mlinzi ambaye alibaki kubaki kwa nafasi yake ni Mohamed Hussein. Kosa ambalo muundo haukuwa na shida, huo ndio muundo ambao mara zote Simba huwa anafanyia kazi, kubaki na watu wawili nyuma. Kosa lilifanyika na Mohamed Hussein. Kosa alilofanya ni kumruhusu Mateo Anton kusoma jezi yake. Ukiwa defender hutakiwi kumweka mshambuliaji kwa nafasi ambayo humuoni.
Oh.
Muda wote jaribu kuwa unamuona, unamfeel hivi, unamuona mbele yako. Lakini baada ya kumruhusu Mateo Anton awe nyuma yake, maana ule mpira mrefu ulivyopigwa, Mateo control yake ikawa nzuri, akaanza kuondoka nao, ikawa ni shughuli pevu kwa Mohamed Hussein kuweza kumkamata, na utamsifu kweli kweli Mateo Anton kwenye uwanja kama ule kuweza ku control mpira na kuweza kukimbia umbali wote na ule mrefu, hali ya kuwa haujakupoteza position ambayo unataka kuweka, na finishing ambayo alikuwa nayo kwenye one on one ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo kwenye upande wa ushambuliaji Simba utawasifu kwa ajili wamefunga magoli manne, lakini kwenye eneo la kuzuia lilikuwa lina hitilafu. Na nimeona hitilafu nyingi sana zinatokana na mchezaji mmoja mmoja, yani individual error, sio za kimuundo.
Maanake ilinishtua mimi ndani ya dakika 5 wale bwana tayari washarudisha goli mbili zile.
Yeah.
Nikasema leo hapa inakuwaje tena?
Na ndio Simba wameshinda. Wewe kama ambavyo unavyosema kwamba ulishtuka kuona kwamba yale magoli yamerudi haraka haraka ikawa 2-2.
Mbili mbili ya.
Ilifanyika comeback moja matata sana kwa Mtibwa Sugar. Licha ya Simba kushinda, kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Simba hawajafurahishwa ama hawafurahishwi na jinsi timu yao inavyocheza. Ni kama ile rhythm bado haijapatikana. Mnakubaliana na wao na wana haki ya kucomplain vipi?
Hilo swali naomba aje kulijibu Jojobu.
Hilo George Jobu.
Jojobu karibu.
Yaani anasema kwamba licha ya ushindi kuna baadhi ya mashabiki kama wanaona rhythm ya timu haijapatikana, yani hawafurahishwi na timu inavyocheza kwa kifupi yani.
Kwani yeye kafurahishwa na timu ilivyocheza? Yeye aliuliza swali.
Nani?
Wewe umefurahishwa na timu ilivyocheza? Muulizaji.
Hapana, kiukweli binafsi sijaona Simba ikicheza ule mpira wa kuvutia.
Basi katika sababu hizo hizo za msingi ambazo wewe hujaziona, hata wao wanaoangalia pia hawajaona. Kwa tuanzie tu hapo, lakini hamna kitu ambacho kinafikirisha kama upate goli mbili alafu zirudi mbili. Unajua zinaporudi kwanza unakuwa hujui nini kinafuata. Aidha ni nyinyi kuongezwa au nyinyi kuongeza.
Ni kweli.
Lakini kwa mchezo wa jana jinsi ulivyoenda, kama Mtibwa angekuwa yuko makini na safu yake ya ulinzi iko vizuri, sidhani kama zile mbili zingeongezeka tena. Kuna makosa mengi sana kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa ambayo yameigharimu Mtibwa kwa mchezo wa jana. Rather than ubora wa Simba, nadhani kuna udhaifu kwenye defense ya Mtibwa ambao umeigrant point 3 Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, wakati nizungumzie tu mabao mawili ambayo yameenda kupeleka matokeo kuwa 4-2. Kwa mfano goli la tatu ambalo limefungwa na Fabrice Ngoma. Simba wamecheza free header tatu ndani ya box ya Mtibwa.
Free header tatu.
Baada ya cross ya Kapombe.
Ya cross ya Kapombe ikarudishwa nadhani na Kennedy Juma, akapiga Baleke, akapiga Fabrice Ngoma.
Yeah.
Huwezi kuruhusu hicho kitu, free header tatu ndani ya boksi lako inafanyika na nyinyi mko pale. Na sio kama ulikuwa ni mpira wa kushtukiza. 80% ya wachezaji wa Mtibwa walikuwa ndani ya box. Lakini zinapatikana free header tatu. Ingewezekana labda Kennedy kuwin ball ile ya kwanza. Ingewezekana labda Baleke kuwin ile ball ya pili kwa sababu mpira uliporudi, lakini ni dhambi kwa Ngoma kupiga free header kwa eneo ile aliyokuwepo. Unchallenged wachezaji wote watatu, Kennedy hakubugudhiwa, Baleke hakubugudhiwa, wala Fabrice hakubugudhiwa.
Sawa.
Umeelewa? Kwa katika hali ya kawaida kwa timu ambayo iko ligi kuu, ukifanya makosa ya namna hiyo ni kama kuigrant nafasi mpinzani wako. Goli la tatu ukiangalia, tafuta shape ya walinzi wa Mtibwa jinsi ilivyokuwa imekaa. Mudi Katoto pamoja na Nasri ambao ndo walikuwa wanapea kwenye double center half. Mudi Katoto yuko almost kwenye nafasi ya fullback wa kulia kule.
Katoto huyo bana.
Nasri ambaye naye ni center back mwenzie, naye ni kama vile kaenda kuwa right sided center back. Angalia huu upande wote kuja huku kwenye left back pako wazi hapa katikati, na ndo mpira ulipowekwa. Miquissone kachungulia Tobo, kalob ile pasi pale, na Chama aliiona ile free space yote ambayo ilikuwa iko pale. Kwa hiyo marking yao pia haikuwa iko sahihi sana. Ulikuwa uelewi kama wanazuia katika mtindo wa namna gani. Ndio vitu ambavyo vimetoa hiyo mianya.
Na katika hilo bao la nne kuna mazingira yoyote ya offside?
Sijapata engo ambayo inaweza ikanionyesha nikaconfirm kama it was offside.
Ndio.
Ya, kwa mpaka pale labda nitakapopata hiyo engo nzuri zaidi ya kudhihirisha kama ilikuwa ni offside, au mimi kujiridhisha kama ilikuwa ni offside, nitabaki na kile ambacho mwamuzi amekiamua.
Sawa. Kuna matukio mengi sana yamejitokeza ili huu mchezo tuufunge.
Ndio.
Baleke kwenda kupakua mpira kwa golikipa Mohamed Makaka na kutupia goli. Mwisho wa siku referee amekataa na kumtandika kadi ya njano. Hili kwako unalizungumziaje?
Ni tukio jepesi sana kung'amuliwa.
Okay.
Alihitaji contradiction ya aina yoyote, lakini linaletwa ukubwa kwa sababu baada ya pale mpira ulijaa wavuni. Umeelewa? Lakini kabla kwenda kwenye tukio la Baleke ambalo ndio linaleta hiyo controversy, mimi nataka nianze na tukio lingine dogo ambalo ndio lingeweza kuwa kubwa kuliko lile la Baleke. Tukio la Kibu Dennis na Juma Nyangi.
Okay.
Ile ilikuwa ni penalty.
Okay. Okay.
Kwa mimi mtazamo wangu ilikuwa ni penalty.
Ilikuwa penalty ile.
Eh?
Ilikuwa ni penalty.
Kinachoihalalisha penalty ni
Juma Nyangi alichelewa. Ukiangalia vizuri kwenye slow-mo, Juma Nyangi alichelewa, alitaka kupeana mwili na Kibu Dennis, lakini kuchelewa kwake kidogo unfortunately haikuwa tena shoulder to shoulder. Ni kama alimgusa nyuma ya bega. Yaani ile push yake ilienda ni kama nyuma ya bega la Kibu Dennis. Na Kibu alikuwa yuko clear kulitizama goli. Kwa mtazamo wangu ilikuwa ni penalty na yellow card kwa Juma Nyangi. Na hakucheza mpira wa aina yoyote Juma Nyangi. Rather than alienda kumzuia Kibu kucheza mpira. Kwa mtazamo wangu alimchallenge hivyo. Unaweza ukaitem kama fair challenge kama ingekuwa ni shoulder to shoulder na angekuwa amefanikiwa kumtoa njiani katika namna hiyo sawa, lakini kwenye kasi ambayo alikuwepo tayari Kibu na kwenda kumjaribu kuweka shoulder to shoulder na ukachelewa kidogo, kwa sababu shoulder to shoulder inahitaji timing kubwa sana. Unapochelewa kwa nusu sekunde tu hauwezi kuipata tena shoulder to shoulder. Inakuwa ni wewe bega lako dhidi ya mgongo wa mtu ambaye anashambulia.
Okay, sawa Job. Kwa sababu umelizungumzia tukio la penalty, Hansi zungumzia tukio la Baleke lile.
Amna, ilikuwa ni foul, ilikuwa ni sahihi.
Okay.
Ilikuwa ni sahihi kabisa kwa sababu golikipa tunasema alikuwa kwenye himaya yake na kitendo ambacho Jean Baleke alifanya hakikuwa sahihi. So wakati mwamuzi amepuliza kipenga kwamba ni foul, mtu ambaye nilikuwa naangalia naye sema pia ni kadi ya njano hiyo, inabidi apate kwa sababu golikipa anatakiwa kulindwa. Kwa hiyo to me mwamuzi alikuwa sahihi. Kwenye tukio la penalty 100% ilikuwa ni penalty. Kibu Dennis alitakiwa kupata mkwaju wa penalty kwa sababu wakati anafanya zile movement, amepokea mpira, ameingia kwenye box. Jinsi ambavyo alikuwa na dribble, tunasema zile ni instep, anaingia kwenye box.
Ndio.
Hakuna namna yoyote Juma Nyangi angeweza kumatch. Yaani kama unafanya tackling pale unaucheza mwili wake. Sasa sijui kwa nini Kibu Dennis amekuwa mhanga, kwa sababu akiingia kwenye box always wanamweka chini, contact zinakuwepo, hapati penalty. Sijui mwili wake mkubwa unawakinga waamuzi, I don't know.
No, unajua shida No.
Au ni diver na pengine waamuzi wameona kwamba huyu ni mtu wa kuwadanganya.
Danganya toto sio?
Kibu hajawahi kuwa na reputation ya diving.
Ana sifa hizo.
Hajawahi kuwa na sifa ya udanganyifu kwenye kujirusha au kujiangusha. Sema kinachomkosti Kibu ni mchezaji ambaye anaonekana yuko powerful sana. Ni mchezaji ambaye anaonekana ana nguvu. Kwa hiyo mara nyingi waga akidondoka naona kama vile kuna urahisi fulani pia umetumika. Yaani unahitajika utumike nguvu ya ziada kumdondosha Kibu, najua, ili mwamuzi aone kama hapa kweli
Rafu.
Sasa hapo si ndo unatoa penalty?
ulicheza foul. Lakini of course inapaswa kuwa, na ndio maana nimesema nikirudi kwenye lile tukio ambalo ulikuwa umelizungumzia, mtu anaweza akasema labda Baleke alistahili kadi ya njano kwa sababu kamuingilia
Hey. Goalkeeper.
Golikipa.
golikipa, mwingine anaweza sielewe. Umeelewa? Lakini kwa lugha rahisi ni kwamba Baleke amemzuia golikipa kuurudisha mpira mchezoni. Umeelewa eh? Kwa sababu hili jambo naomba tuelimishane vizuri ili tuelewe, na sio mara ya kwanza Baleke kafanya.
Ndio.
Nadhani ni kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos sijui alifanya hicho kitu, ikazaa kona ambayo ilizaa goli ambalo alifunga Fabrice Ngoma kwa kichwa. Ni mchezo gani?
Ah, okay.
Kuna ni Power Dynamos eh?
Power Dynamo. Simba Day.
Ndiyo, Simba Day. Baleke alifanya same same thing. Na sikujua kwa nini mwamuzi aliacha ile tukio liendelee. Na sielewi Baleke, mchezaji ambaye tayari yuko kwenye professional football kwa kipindi kirefu, kwa nini unafanya vile na unajua it's a foul?
Kwa nini anafanya vile?
Unamzuia golikipa kurudisha mpira mchezoni. Iko hivi, golikipa akiudaka mpira kwa mikono, namna ambayo anaweza akaurudisha mpira mchezoni ni namna mbili. Aidha akiweka mpira chini au atakapoupiga kwenda mbele. Hapo ndo atakuwa kaurudisha mpira mchezoni, ambao sasa nyinyi wachezaji wengine mnaruhusiwa kucompete tena ule mpira. Sawa? Nitakurudisha mfano wa mchezo wa msimu uliopita, Yanga na Ihefu Mkapa. Fikirini golikipa Ihefu baada ya kudaka ule mpira hakucheki vizuri mazingira yake, akauweka mpira chini, kama mnakumbuka.
Chini. Yeah.
I think sijui alikuwa ni Morocco, sijui nani akaja akaupitia.
Ni Mayele.
Akaumaliza. Akafunga.
Mayele.
Ni Mayele afu ndo akaassist kwa mtu.
Yeye mwenyewe alifunga Mayele.
Alifunga.
Kuna mtu ambaye aliuiba ndo akauassist kwa Mayele.
Okay.
Kuna mtu ambaye aliuiba afu akauassist kwa Mayele. Kwa hiyo ukiuweka mpira chini maana yake umeurudisha mchezoni, na golikipa haruhusiwi tena kuuokota tena akiuweka chini. Tunaelewana?
Akiudunda, maana kuna kuweka chini afu kuudunda.
Sio kuudunda ni tofauti na kuuweka chini.
Yeah, okay.
Kuuweka chini maana yake ni kuuburuza ule mpira chini, kwamba kauweka kwa lengo la kuupiga kwenda mbele. Kwa hiyo ukishauweka chini maana yake umeurudisha mchezoni na huruhusiwi tena kuuokota. Na ndio maana kipa kabla ya kuweka mpira chini anaanza kuangalia kwanza mazingira yake.
Nyuma yake pako salama
Nyuma kuna mtu au pembeni kuna mtu, ndio anaweka. Na kama akiweka alafu ashtuke kuna mtu anakuja, humuoni kuuokota tena, anakimbilia kuupiga haraka kwa sababu haruhusiwi tena kuuokota ule mpira, tayari uko mchezoni.
kushika.
Sasa kama kipa akiudunda bado uko kwenye himaya yake, hajauweka chini, na anavourusha kwa ajili ya kuupiga, ile ni sawasawa tu na kwamba golikipa ndo anaurudisha mpira mchezoni.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi umwache aupige kwanza.
Okay, sawa.
Bana,
Tuna Dinde.
tungeweza kwenda mbali zaidi,
Ndio.
Ndio.
lakini wakati nao unatukimbia kweli kweli kuhusiana na mechi hii, tungependa tuifunge mechi hii.
Ya. No, takwimu.
Dinde, una takwimu mbili tatu?